Nimekuja tena mara ingine tena kwa sababu sometimes kuna mambo itaweza kukujia ushindi, utafanya namna gani? Na nimekuja kwa sababu leo kuna mtu alinipigia simu. Kunipigia simu akaniambia kama ninataka usalama niachane na kuhubiri Injili. Vile najifanyanga, watu wanakombolewa, watu wanapona. Sijui guys, huyu mtu anataka nini? Kwa sababu nilianza kumuuliza akaniambia sitaki kujua, na nimekuambia sitaki uwe ukihubiri na sitaki nikusikie, na kama ni si hivyo utajua vile nitafanya. Sasa nikashindwa, huyu ni nani ananiambia nisihubiri Injili? Huyu ni nani adui wa Injili? Na vile nilimuuliza akaniambia, nimekuambia na sitaki kuongea tena, sitaki uhubiri Injili, sitaki na sitaki nisikia tunasema watu wanaokoka ama watu wanaponywa. Mimi sijui ni nani huyo adui wa Injili ya Bwana, lakini mimi najua kwamba hata kama Daudi alisema even if napitia katika uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Guys, unajua nimejipatia nguvu sana juu ya mama yangu, na naongea na watu nawaambia mambo ya mama yangu, lakini guys, nilishindwa huyu mtu ni nani na ni threaten. Na niambia kama nataka usalama nijichunge sana. Ninajifanya sana nikiongea mambo ya mama yangu, nijichunge sana, ataweza kudeal na mama yangu perpendicularly. Sasa nikashindwa, who is this? Na ni nini anataka? Ni nini anataka? Kuhubiri, na ni kuhubiri Injili, watu wanaokoka, watu wanaponywa, watu wanaona muujiza. Ni nini? Ni nini? Guys, it's not, si rahisi, lakini najua Mungu yule aliniumba na yule aliniita, hakuniita kwa muda mchache, aliniita ili nikaweza kuwa na uzima. Na guys, sio rahisi kuambia usihubiri, na mimi siwezi nikakosa kuhubiri. Lakini guys, I think kuna mtu adui wa maendeleo ya Mungu, ili anaona tu ataweza kuniambia ni juu ya mama yangu, vile anaona nikikuja hapa kuomba msaidi. Me I don't know, me I don't know, mi sijui, lakini nashukuru Mungu, nitazidi kujipatia nguvu na sitakosa kuwaombea, sitakosa kuwahubiria. Hata wanafunzi walifanywa madhara, waliuliwa, walifanywa mambo mengi na wakustop kuhubiri. Na mimi, I personal Pastor Nancy, unshakable, I can't. Lazima nihubiri Injili, lazima wapendwa niwaombee. Guys, lazima I have to pray for you guys. Hakuna kitu kitaweza kuniambia, hakuna kitu kitaweza kunistop. I am unstoppable. Hapo ndio unasikianga kama ni kuuliwa ni sawa, kama ni kufanyiwa madhara ni sawa kwa ajili ya Kristo. Mimi nimejitolea kwa ajili ya Kristo guys. Naendelea kujipa nguvu na najua Yesu yule aliyeniita ni mwaminifu, yule aliniita ni mwaminifu. Najua shetani hana raha, ni watu wa Mungu wamekombolewa, watu wanaokoka. Unakuta makahaba wananiambia wameacha biashara ukahaba. Nasikia mtu ameanza biashara. Kuna watu stressed, kuna watu, oh my God.
Wameokoka, watu wameacha hata wengine pombe. Mnaona Mungu amenisaidia na vijana wanakombolewa. I think kuna mtu adui ya Injili juu nilitafuta, alinipigia na kwanza kuongea, akaniambia ukiongea hivyo huyu wewe mama, mama una adabu, mama wewe hujui vile unafanya, tutatrace huyo mama yako. Oh my God. Guys, nimemwambia niombeeni because siwezi nikarudi, lazima nihubiri Injili, lazima guys. Mungu aliniweka wakati kama huu ndio nikaweza kuhubiria watu wa Mungu. Mungu aliniweka wakati kama huu, niombee watu wa Mungu. Mungu aliniweka wakati kama huu. Watu wanakuja na matatizo, watu wanaumia, watu wanapitia, na nikisikia roho ya shetani ikiongea, I can't tolerate. I'll be preaching the gospel of God kwa sababu lazima nihubiri. Support guys, tafadhali, ndio niondoke hii mambo, ni support yenu, support, nisaidieni tu. Huyu mama akitoka hospitali nitafurahia. Huyu mama akitoka hospitali nitafurahia. Juu sometimes kuna watu wanafurahiaga katika situation, kuna watu wengine wanahurumia. But ninajua my director, ninajua unachukua kila kitu. I hope unachukua kila kitu juu sitaki kila kitu watu wajue kile ninapitia. Sometimes hata mkiniona ninakuja nachangamka na wahubiria. Sometimes mtu anapitianga. Lakini leo nikasema lazima niongee na watu wangu, na kwa sababu ninajua mnanipenda, mniombee. Niombeeni tu, niombeeni tu. Jana usiku nilikuwa hospitali. Mtoto wangu alikuwa hata hapumui, hata hafanyi nini, nikampeleka hospitali. Thank God, I was thinking just not more. Lakini Mungu ni mwema. Nilitoka na ushindi. Yote sikuambia, nilitoka na ushindi. So kukaa leo nimeongea mpaka nimeongea na watu, nimeongea na malaika, nikampatia moyo, nikamwambia malaika hiyo story wachana nazo, nikaomba Mungu awapatie amani, lakini sikujua ati nitapitana na hii, nitapitia, nitakutana na hii. Lakini nashukuru Mungu juu ni mimi nawaambianga kwa kila jambo tushukuru Mungu. Hata kwa hii kitu sikufia hapa, najua nitashukuru Mungu kwa wema wake, kwa sababu ni mwema. My guys, continue supporting me. True K, where are you? True K, True K, uko wapi? Jay, my son, where are you?
Unisaidie kusupport mama yangu. Kuja tu Yesu nimuombea. Na sikatai uko na mambo mengi, but kuja unisaidie. Senior David, please. Kuja niingilie into hii story. Kito, where are you? Basi na kuwabariki. Malaika nilisikia akiendelea tu kuchanga hii mambo. Mungu akubariki. Senior David, a king, nisaidie. True. Ninajua mnapitia mpaka pera, mnapitia mpaka ninalia machozi vile mnapitia. Kujeni tu nisaidie, na mkinisaidia Mungu atawabariki na atawainua, kwa sababu ni Mungu mwema. Mama yangu akitoka hospitali nitashukuru Mungu. Hii mambo yote ya kudhileta, sijui niache kuhubiri, sijawahi kutana kitu kama hii, lakini najua Mungu atanipatia nguvu na kuhubiri. Lazima injili, lazima injili nayo, ili niuliwe na nisikose kuhubiri injili. Lazima nikuhubiri injili, niwaombee watu wangu wa power juu nawapenda sana. Mungu aliniweka hapa juu yenu. Mungu awabariki sana, azidi kuwainua. God bless you. Continue praying for me and God will bless you.